Uliposimulia swala hilo, nimepatwa na fikra za kitambo kidogo. Unakumbuka kitambo mtoto alikuwa ni wa jamii.
Kabisa.
Sasa hivi mambo yamebadilika.
Sana.
Utapata mtoto wako mimi nikimwadhibu na amefanya kosa, hautaangalia kosa la mtoto. Utakuja uanze kunikaripia, kunitukana, umempiga mtoto wangu, tulimzaa na wewe, maswali mengi ambayo hayana majibu.
Kabisa. Kabisa.
Lakini kwa sasa ukiangalia wazazi wengi wamejitenga na wanao manyumbani.
Kabisa sana.
Kitambo ilikuwa ni yule mtoto amekosea, nitampiga, alafu nitambeba mpaka kwao nyumbani, nielezee wazazi.
Kabisa.
Unaona kama swala hili la kila mzazi kujiwekea yeye na watoto wake, au ni wangu na hawafai kuguswa, mi pekee ndio niliye na ruhusa la kuwaadhibu. Unaona kama kumefanya kule kudorora kwa malezi ya watoto kukakithiri katika jamii.
Imechangia pakubwa, maanake ukisema siku zote mimi wanasema mtoto ni wako akiwa tumboni, lakini mtoto akikuja katika ardhi ya Mwenyezi Mungu, mtoto ni wa dunia. Maanake mamangu vile alivyonilea mimi alikuwa ananiambia mama mwenzako ni mamako, so akikutuma akikukataza, mwanangu usifanye hivi, msikize, usimdharau, maanake ni mamake Salim, useme mamake Salim kaniambia si mamangu, kamdharau. Msikize pia yule, maanake yule pia ni mzazi. Mzazi si lazima kuwa amekubeba miezi 9, mzazi ni mzazi, maanake Mungu anatumia wale wazazi wetu kutuelekeza sisi katika njia sahihi. Siku zote kama mzazi, maanake unapata mzazi mtoto amefanya kitu na utapata mzazi hata ako radhi ya kule kiapo kwa ajili ya mtoto. Mtoto anaweza kuwa ako pale kwa nyumba act very innocent, utajua mtoto wangu anafanya hivi, ako sawa, anasikia, maanake ogopa mami ni mkali, dadi ni mkali pale nyumbani, lakini akitoka kule nje dadi na mamia wako balaa, anapata sasa kule nje ana kiburi. Unaona, unapata kama mwingine, yani ile nini yetu ina kesi kila kukicha. Mwingine alienda kabisa akachukua kijembe, mtoto wa 12 years old akagwaruza gari ya wenyewe mwenyewe akiandika Happy New Year and Merry Christmas. Sasa
Huu msemo na mambo
mwenye gari akaenda coachman akamwambia yule mlinzi, jamani, hii gari aliandika hivi nani?
nachekesha hii.
Watchman akamwambia hata sijui, lakini inaweza kuwa ni hawa watoto. Akasema nataka muende kuniangalia juu kuna CCTV kamera kule ndani ya gate. Nataka muende mniangalie huyu nani aliyefanya hivi. Kuchunguza upelelezi, huyo mtoto akaonekana pale. Kwenda kuambia yule mama, mama aliruka futi 10 akasema mtoto wake ana heshima, hauwezi.
Hawezi.
Mwanzo anaongea anasema hata anatukana anasema stupid, siwataki kwa mlango wangu, achaneni na mimi, I need to rest, it's a holiday. Nataka kurest. Sasa ule mwenye gari akamwambia CCTV kamera inaonyesha kuwa mwanao ndo alifanya nini, aligwarusa ile gari, mbona wamtetea? Asema my child ako very innocent. Hapa nikimwambia acha huwa yuacha, hata si lazima nimwambie. Yaani mama akashindana akashindana akashindana. Sasa yule jamaa akasema ni sawa basi, lakini akamwambia huyu mtoto jinsi umleavyo ndivyo atakavyokuwa. Ni sawa, kama ni gari sina shida, nitaenda nitengeneze gari, lakini kumbuka leo amefanya hapa, kesho atakuja kufanya pengine pakubwa, mama atakuletea shida ile ambayo wewe mwenyewe utaweza kuinini, hautaweza kuihandle peke yako. Ule mtu akamwacha. So mimi nikakaa, ule jamaa akinielezea the following morning, nilikuwa naanika nguo, akanielezea, hey, Najma, hii holiday watoto ni baraka, lakini watoto wengine naona ni nuksi. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia imagine yule mama fulani ametetea mtoto wake, hata nikamwambia kuna evidence, lakini bado amestick, mtoto wangu hawezi fanya vile. Mbona kufanya hizi za baba, gari ya babake, mbona kufanya gari yangu mimi? Sasa mama akamwambia hivyo, mbona afanye yako, mwanzo una gari gani? Akamwambia ile RAV4, yule jamaa alikuwa na RAV4.
Yakawa ni matusi sasa tena.
Akamwambia sasa ile RAV4 yako ndio unaona kwa ni gari. Sasa yule jamaa manake ni Muislamu pia, akasema ni sawa mama, ni sawa, pole sana kukusumbua na pole kukushtakia kuwa ni mwana amfanya nini, lakini ni sawa. Akamwambia tu mtoto jinsi umleavyo ndivyo akuavyo. Kesho atakuja kufanya kubwa zaidi ya hii, kuandika gari yangu, utafanya nini? Hii ni kulea mtoto ama ni kumharibu? So unaona, so vitu vingine kama sisi wazazi, usikulie mtoto kiapo ukasema mwanangu hawezi. We kuwa free na mtoto wako, mwambie mtu fulani ukifanya kitu fulani nitaambia mama fulani akupiga ama baba fulani atakupiga. Afanya mtoto akuwe wa dunia.
Unaona, lakini ukisema like mtoto ni wako binafsi ama juu mimi nasema siku hizi mili zetu zimekuwa complicated, so huwa napenda kutumia hivi, mtoto wa mtu akikukosea, nenda kwa wazazi wake umripotie, mwambie mwanao akanifanyia hivi na hivi. Na we mzazi ukija kupata zile habari, chukua hatua kwa ule mtoto pale kwa pale, mwadhibu, kama ni kumkalisha chini, kumkanya, kutumia hekima, mwambie yule mtoto. Maanake unaweza chapa pia mtoto wa watu ikawa balaa, ukaambiwa labda umemletea nini hasma, umemletea kifua. Unajua kina mama tuna shida.
Yeah, kuna wengine wana shida za mwili alafu umemgusa kidogo ikawa balaa.
Exactly. Exactly. So mi wanasema bora usipige mtoto wa watu, nenda moja mguu mosi mguu pili mpaka kwa wazazi wake, umwambie mamake Najma, Najma kanifanyia hivi na hivi. Sasa ni mamangu mimi kama mzazi aniambie mama fulani amekuja ameniambia hivi, kuja hapa, kwa nini Najma ukafanya hivi? Mama kama ni kuniadhibu, kunichapa nichape, ama kama ni kuniongelesha niongelesha, niambie siku nyingine sitaki kitu kama hii. Ni wewe sasa mzazi utumie hiyo fursa ya kujenga kesho ya mwanao, lakini kama kila siku utakuwa wewe wa kukula kiapo kiapo, ule mtoto atakuwa na ile tabia, hata akiwa mtu mzima mama ataweza kupatia malezi bora kwa watoto wake, kwa jamii yake. Ndio unapata nyumba zingine wake, yani unasikia mume anakuambia do, yani tuko kazini tufanya kazi, lakini akwambia hey, Najma, acha tu nikae hapa. Naambia mbona uende nyumbani? Akwambia ai, acha tu ni push time, manake nikienda kule kelele ile nyumba, acha nikae hapa the time naenda watoto wamelala, huyo kisirani amelala, nikifika tu ni kukula na kitandani. So unaona tabia zingine manake hatukufunzwa utotoni, unapata katika ndoa zetu zinaathiri, unasikia mpaka kama familia inaanza kuingilia, unasikia he, ule Najma juu kulea watoto, watoto wana nidhamu. Unaweza pata mtoto anampita mtu mkubwa, bala mwambie shikamoo, nini shangazi ama shikamoo mama, shikamoo baba. Unapata mtoto anamwangalia mtu labda mgeni kaja nyumbani, mtoto ameweka miguu kwenye sofa set, ampishi mgeni, maanake hajafunzwa na mamake. So unapata kuna tabia zingine hata useme mtu mgeni ukikuja unashangaa mtoto wa wapi huyu, unaona? Lakini makosa si ya ule mtoto, makosa ni ya sisi wazazi.
Na mzazi
Lazima tufunze watoto wetu, tuwaelekeze watoto wetu, tusitetee watoto. Hakuna ambaye wachukia mtoto wake, sote twapenda watoto, ni baraka. Lakini Waswahili wasema akupendaye yakuambia, but yule ambaye akuambia akupendi, bali anataka uharibikie. Sasa kupenda mtoto ni umwambie kosa yake, lakini si ati unapenda mtoto unanyamazia kosa, unaiweka, unaficha kosa, hivyo haumjengei kesho, unamharibia. Hiyo si kupenda.
kweli.
Kupenda mtu ni kumwambia Najma, umefanya hivi ni makosa, usirudie tena, acha nikasirike. Mimi siku zote mimi huwa naambia mpaka ambao tuwafanya nao kazi, niambie Najma umenikosea, kuliko unyamaze ile kitu ikukwaze kwa roho, si vizuri. Ama unione nenda kuharibikiwa, umenyamaza, wakati naharibikiwa ndio sema na nilijua tu itafikia pale. Hapo hujanijali bali hujanipenda. Lakini afadhali uniambie hata kama itanikwaza nini na nini, lakini umeniambia, manake umenijali. Manake kama unijali haiwezi niuma. Lakini wazazi wa siku hizi wanaona kutetea watoto, kudekeza watoto ndio kupenda, bali si kupenda ni kuharibu watoto.
Bila shaka. Na kuna wakati mwingine ikifika ni malezi ya mtoto, unampata ndiyo baba yupo kwenye picture vizuri kabisa, lakini huyu baba yuko busy, anatoka saa 12 asubuhi anarudi saa 4, watoto wamelala. Akitoka nyumbani watoto wamelala, akirudi saa 4 watoto wamelala. Sasa ule mzigo wa malezi unaonekana sana sana unamwegemea mama, lakini huyu baba yupo, lakini ule muda ndo unakwaruzana, muda wa kupata watoto wakila ama wakicheza haupo kabisa.
Aswa.
Lakini kwa mara nyingine utampata yule mzee kidogo, watoto wanapokosea atamlaumu mama sana.
Hiyo ni kawaida. Hiyo
Mbona watoto hawana adabu? Mbona, lakini wewe mbona haujatenga muda hata kidogo wikendi? Wikendi ikifika labda anatoka kwenda kupatana na marafiki zake kwa sababu labda hajaonana nao kwa muda, lakini pia anasahau kuna familia hapa ambayo pia inamhitaji.
Kabisa.
Situation kama ile sasa kwa kina baba tunawezaje, kama kina mama wanawezaje wakawaingiza, wanasema kwenye box ya kwamba tenga siku moja au mbili wakati una likizo kidogo, kuwa na watoto wako at least wasikie sauti ya baba ikiwaambia usifanye hiki na kile, manake maisha si mama tu, hata baba anafaa awe ndani.
Kabisa. Kitu kama ile, kama bibi na mume inafaa mkae chini mjadiliane. Maanake kama mtu ukioa ama ukiolewa kuna kuanga na ile talk like Nataka Mungu atujalie tupate watoto wawili, Mungu atujalie tujenge nyumba, Mungu atujalie kama kununua shamba. So pale mkijadiliana pale wakati mmefunga ndoa, inafai pia mnajadiliana kuwa watoto wetu inafai tukuwe na time nao. Ni vizuri sana kuwa na time na watoto. Manake ile kuacha mzazi mmoja imlemee yeye, lawama likitokea la mwangukia yeye, sidhani kama ni sahihi. Kama baba inafai pia acheze part yake, ni sawa. Manake kama vile sisi pia naona Kikristo, kama sisi Waislamu unaambiwa mwanamme sharti ni atafutie boma yake riski. Kazi ya mwanamke yeye ni kukaa, kuangalia watoto na kuangalia kama pale kazi za nyumbani. Unaona? Lakini hata kama Mwenyezi Mungu aliamrisha vile, lakini ni vyema sana kama baba unatenga siku maalum wakati ambao manake kazi hutafanya kila siku, lazima kuna ile livu ama ofu, kama kwa wiki kuna siku mbili ama siku moja, tenga ile siku maalum kuja nyumbani, have time na watoto wako, wachukue hata wapeleke kama ni outing, kama hizo sehemu za watoto za kucheza, kitu ambao watoto wanafurahia furahia. Jaribu kupeleka watoto ukikuwa nao, jaribu kusikia wale watoto vile wanavyoongea, maanake watoto wana mashtaka, watakwambia dadi fulani alinitukana, hey, dadi fulani ni mchokozi. Unaona, kama wewe mzazi wakikushtakia vitu kama zile, kama baba inafaa unaangalia, unamwambia no, usicheze na mtu fulani, kama ako vile usicheze na yeye. Unaona, ni vizuri sana kama wakina baba kutenga time na watoto wao, kuangalia vile kama vile hizo wakati ambao wako kazini, watoto wakiwa nyumbani, wanajaribu kuangalia communication ya watoto kama na ule kijakazi na hiyo environment ama na watoto wenzao kule nje. Manake kama watoto kuna shida lazima watasema. Atakwambia dadi mtoto fulani alinitukana, ama dadi mtoto fulani alisema hey, gari yetu ni hii, yao ni hii. Unaona, kuna hizo tabia za watoto. So ni vizuri watoto wakikushtakia vitu kama zile, ama unauliza watoto siku yenyu ilikuwa vipi, lazima watakwambia oh, dadi tulicheza tukafanya hivi, anti akatupa chakula. Kuna vile watoto manake they are so innocent, watasema. Kama wewe mzazi angalia katika hiyo vile unavyoongea na wale watoto yale maneno, unajaribu tuseme kuangalia ile ambayo wakikuelezea, unajaribu kuangalia hapo ndani, like utawapatia elimu gani kulingana na vile interruption yao na pale nyumbani na mazingira ya pale. Vile watakavyokuambia, unawaambia ni sawa, mkimaliza kukula fanyeni hivi, mnasoma kama ni cartoon, mnawapangia mpaka watoto wako wa time ya watoto kuangalia hivi vipindi vyao vya watoto. Unaambia ikifika time fulani, mpaka unaongea na kijakazi, manake upande wa nini ulezi wa watoto ni wewe mama na ule kijakazi wa pale nyumbani, manake labda nyinyi wazazi wote wawili mnatoka mnaenda mnatafuta nini, mnatafuta riski. So ni lazima mpaka ule kijakazi acheze ile part ya kulea wale watoto. So unajaribu pia kuwa na communication na ule kijakazi, unamwambia anti, ikifika time fulani, kama baba wa nyumba unamwambia ikifika time fulani watoto wapeleke kitandani walale, ikifika time fulani wafanyie hivi, ikifika time fulani wakicheza nje, hebu jaribu kuangalia wanacheza vipi. Na wewe baba pia hiyo siku yenye uko free, kuwa time na watoto wako, toka nje, enda ucheze na watoto wako, kama ni mpira, kama wanarukaruka, wana cycle baiskeli, nenda nao kule nje, unawaangalia vile wanavyofanya. Unaona, una have time na watoto wako. The more uta have time na wale watoto, the more utakuja kujua wale watoto malezi yao, kama yule mama anawalea vizuri, kama ule kijakazi anawalea vizuri. Maanake unapata kuna vitu vingine vinafanyika, acha hata kuwekelea mama, unapata mpaka kijakazi analaumiwa, ule msichana wa nyumba. So ni vizuri kama wazazi tunaangalia, tunacheza pande zote mbili. Unaona, kama kuna msichana alipata ujauzito wa 13 years old, msichana alipata ujauzito, ile kupata ujauzito maanake mama ni ule tuseme hata anaweza safiri, maana ni lecture, anaweza safiri hata miezi 3, anaweza safiri hata miezi 6. Unaona, kama ni baba, baba pia ana time pale nyumbani. Kama ni weekend, tuseme kama Saturday and Sunday, hayuko pale nyumbani, anatoka kama vile ulivyosema, anaenda kwa marafiki ku have fun. So ukapata ule mtoto alikosa both parental, unaona, kwa mama na baba, alikosa ile wasia ya wazazi. Sasa ule kijakazi kazi yake ni kupikia ule mtoto, kufua na zile basic need. Manake kijakazi mtoto kama wa 13, okay, umemwandika pale angalie mtoto, lakini hata Ule ni teenager, hata mfuatilia hivi watasumbua.
Teenager wanasumbua sana tena.
Sasa unaona msichana, sababu wazazi walikuwa busy 24/7, hata ule baba alikuwa anaweza kukuja, ule mtoto anaweza maliza 4 month bila kumwona babake. Mama akikuja atakuja labda apumzike nyumbani siku mbili tatu, tena ashatoka. Kama ako in Kenya nini pia hiyo Saturday and Sunday pia ana time ya kukaa pale nyumbani, pia Saturday and Sunday pia yeye mama yuatoka.